Kwa nini unalia? Kwa nini umechoka ndugu yangu? Nataka nikwambie kitu kimoja, futa machozi. Futa machozi, mtazame Mungu. Kuna tumaini jipya kwenye maisha yako. Mungu anapomuumba mwanadamu, ana kusudi juu ya maisha ya mwanadamu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Mungu anaitambua sana thamani yako kuliko vile unavyodhani. Kwa nini unachoka mapema? Kwa nini umejikatia tamaa? Kwa nini umesema mimi kwa nini nilizaliwa? Hapana. Iwe kwa mazingira yoyote, iwe kwa hali zote, iwe kwa mapito yoyote, bado wewe ni wa thamani sana kwa Mungu. Bado wewe ni wa thamani sana kwa Mungu. Mimi ni Pastor Nyundo, Apostle Nyundo, nikasema nikutie moyo kwamba wewe ni wa thamani sana. Yawezekana vile unavyotazama, unavyojiangalia, watu wanavyosema, umeona hapana, mimi sio, kwa sababu ni mtu ambaye nalia kila siku. Mimi leo nataka nikwambie kwa jina la Yesu, kama mtumishi wa Mungu, kama nabii wa Bwana, nataka nikwambie futa machozi. Futa machozi. Futa machozi ambayo umelia muda mrefu. Nikiwa hapa kwenye utume, nimekuja kufanya utume mahali hapa. Nataka nikwambie futa machozi. Mungu tunayemtumikia bado anakutazama kwa jicho la upendo na thamani kubwa. Mungu anakupenda mno kuliko vile unavyodhani. Yuko upande wako. Na kitu kingine nataka nikwambie, mkono wa Mungu haujaondoka juu yako. Maana mkono wa Mungu ukiondoka juu yako ni tatizo kubwa mno. Hauwezi kuishi. Mkono wa Mungu ukiondoka juu ya maisha yako hauwezi kuishi. Sasa wewe unaishi kwa sababu mkono wa Mungu bado upo juu yako. Nataka nikwambie, neno la Bwana linasema kwamba kwenye mti uliokatwa bado kuna tumaini tena wa ule mti kuinuka na kuota tena. Wewe ni ule mti uliokatwa, umeumizwa, umeteswa, lakini bado kuna tumaini ule mti kuishi tena na kusimama tena. Nataka nikuombee baraka za Mungu. Mungu akukumbuke, akuinue hapo ulipokata tamaa, na Bwana akupe nguvu ya kusonga mbele katika jina la Yesu. It is done. Amen. My name is Pastor Nyundo, Apostle Nyundo. Amen.